E bana, ni siku nyingine tena na tumekuja kama mazombi na tumevurugwa. Unasemaje tena ile?
Tumevoroga kishenzi.
Hongera sana Dogo Sajent.
Asante sana.
Naona kuna kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii baina yako wewe na kaka yako Chino. Labda utubrifu tu ilikuwaje kuwaje, na Watanzania wengi wanatamani kufahamu kwamba ilikuwaje mpaka mwanza kutamkiana maneno kama yale, mara unafuta kila picha ambayo iko kwenye akaunti yako ya Instagram, kuandika tena huko tena wana Man Gang, na jana tena tukaona tena mapema tena naye Chino akasema, yani mimi kwa yote niliyokufanyia kweli wa kunifanyia hivi, haki ya Mungu mfadhili mbuzi, utakunywa mchuzi sio? Tuambie ilikuwaje kwaje?
Ya kweli. Anko mimi ananipa kila kitu na hata unavyoniona hapa kila kitu kanunulia yeye.
Okay.
Ya. Ila mimi nakuwa si familia yangu haifaidiki na chochote. Sio, ushanielewa blaza? Ya, kwa familia yangu haifaidiki na chochote. Inakuwa haileti maana.
Okay.
Hata Mungu wenyewe anakuwa anyoshei jinsi gani.
Okay. Kwa unaposema kwamba familia yako hairiziki na chochote, unakuwa na maana gani?
Ya, kwamba mimi blaza alikuwa ananipa hela za kula kila mwezi, kila wiki, ila ilikuwa haiwezi kukizi nyumbani kwetu. Ya.
Okay. Ilikuwa ikizi.
Ya.
Na alikuwa anakupa shilingi ngapi hizo hela za kula?
Hapa siwezi nikaiongelea kwa sababu ni interview, ila ingekuwa self na ya.
Lakini si unajua the way ambavyo Chino amekutoa bana, maana ile video ilionekana huko getini pale unasema jamani my brother sui nini nisaidie sui na nini, sui unakumbuka ile moment eh? Sasa ukisema kwamba alikuwa anakupa hela za kula tu, ina maana wewe huna ulichofaidi kwa Chino mpaka sasa hivi, kuachana na hizo hela za kula ambazo alikuwa anakupa.
Ya. Ya. Vipo vitu vingi ndio maana nakwambia hata hapa yenyewe nilivyovaa kanivalisha yeye.
Okay. Kwa sasa ina maana sasa hivi ni kwamba unakwenda kujitegemea mwenyewe, sio?
Ya. No. Kuna blaza mkubwa tumekaa naye chini katukalisha, tukaongea vizuri, kwa sasa hivi nipo tena na amani.
Na huyo brother nani aliyekukalisha ukazungumza naye?
Ya, ni blaza artist mkubwa kwenye industry ila siwezi nikamtaja bro.
Ni nani huyo?
Siwezi nikamwongelea.
Okay.
Ya.
So kwa sasa hivi ni kwamba unaachia EP, sio?
Ya.
Ambayo ina nyimbo ngapi?
Naachia kwanza nyimbo tatu.
Okay.
Ya. Ambazo kuna Faa, kuna Mlegezo, kuna I Miss You.
Okay.
Ya.
Mimi nilikuwa nataka kujua kwamba ulikuwa na maana gani kuandika maneno yote yale kwamba sasa hivi siko One Man Gang, na ukafuta kila picha na vitu kama hivyo. Wakati juzi tu tumeona kwenye Simba Day umepanda ukaimba na Chino pale kwa heshima zote, watu wakasifia, da, Dogo Sajent sasa hivi sasa amejiongeza, anajua kweli kuperform. Kwa nini uliamua kufanya vile? Licha ya kwamba hizo pesa sio na nini, unapewa pesa za kula na nini, unataka kujitegemea, pesa unapewa labda ikizi mahitaji.
Ya.
Kwa nini uliamua kufanya vile? Hata ukumbuka hata fadhila yoyote ya mshikaji?
Nilitaka Watanzania wajue bro naopitia. Si unajua, ya. Nataka watu wajue ninachopitia, niko kwenye hali gani, ya, nafanya nini.
Au sio? Okay. Kwa sasa hivi kinachoendelea baina yako na Chino nini sasa?
Ya, sasa hivi niko na amani.
Kwa umerudi rasmi sasa.
Ya.
Kwa mmezungumza mkamaliza.
Ya.
Vipi kwamba wataona labda ilikuwa labda ni kiki kumake attention kwenye mitandao ya kijamii?
Ya. Ili so kiki ndio maana nikawaambia mimi nilikuwa nataka watu like mashabiki zangu wajue mambo ninayopitia. Ya.
Okay.
Ya.
Yaani mkubwa kikubwa Sajenti alikuwa anaona kama anacheleweshwa.
Anacheleweshwa.
Unajua kwenye lebo mimi nasimama sasa kama upande wa Wanaman Gang, lakini pia upande wa yeah, kwa sababu Sajenti sio Sajenti, yani tatizo lipo kwa wasanii wengi ambao kwenye lebo. Unapokuwa kwenye lebo huwezi kuingia tu leo afu baada ya mwezi wiki ukaanza kuwekwa kwenye process za kuachia kazi. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa kama mkubwa anampima kwamba huyu nikifanya naye kazi tutafika sehemu ambayo mimi napafikiria. Kwa hiyo yeye hakujua hicho, na sisi unajua inakuwa ni siri ya kambi. Kwa hiyo akaamua, akaona kama anachelewa, akashauriana na D Square ambaye ndo meneja yake aliokuja naye Wanaman Gang, wakaamua wenyewe kujitoa bila taarifa kwamba inabidi tuendelee na harakati zetu, kwa sababu hawakumwambia Chino kwamba sisi tunajitoa Wanaman Gang. Sasa wamekaa wamepanga mipango yao kwamba wanataka waachie ngoma zao, ni kama wanaona wanacheleweshwa, ngoma zipo nyingi ndani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Sajenti yeye aliwaza hivyo kwamba ngoma zipo nyingi ndani, lakini mbona ngoma haziachiwi? Muda unazidi kwenda. Napewa tu hela, nahudumiwa. Si unajua ile hapo mwenyewe akwambia anahudumia hela za kula, hela za kuvaa, za nini. Hakujua kama ile ilikuwa mipango. Unajua unapokuwa kwa mtu anakuhudumia, unakula, unalala, unavalishwa bila kujua ni mipango pia na
Zika.
Ajui wewe moyoni mwako unajihisi vipi.
Yeah.
Okay.
Yeah, ndio maana nikataka mashabiki zangu wajue yalokuwa
Yeah.
Sasa tunathibitisha vipi kama amani amani?
yanaendelea.
Unaweza kumpigia hata simu tu kumsalimia bana brother, nishamaliza press, nilikuwa nafanya press huko wapi bana, tuje tuzungumze.
Yeah. Yeye mwenyewe Anko Chino atajielezea. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Chino mwenyewe ataelezea.
Yeah.
Okay, labda manager, so conclusion ya mwisho. So ni kwamba hili unalika vipi kama kiongozi wa msanii sasa?
Mimi naweza nikasema kila kitu kipo sawa, ndio maana niko hapa. Wewe unanijua brother, mimi niko kwa Chino, lakini niko hapa kwa Sajenti kwa sababu gani? Juzi ndo katangaza amejitoa na maana, lakini leo mimi niko hapa. Kwamba vitu vinawekwa sawa, kama unaona hivi kazi zake kaachia tatu, Watanzania waendelee kumsupport mashabiki zake. Wewe unaona kipaji kinajieleza, anavyoimba, anafanyaje. Kwa hiyo mipango inakuwa mingi kama ulivyoambiwa kwamba washakaa mezani, tumekaa mezani, kila kitu kimewekwa sawa, amewekwa mkataba, kawekwa wazi pia kwa nini alikuwa anasubirishwa. Kwa hiyo naweza nikasema energy ambayo imewekwa sasa hivi kwa Sajenti itakuwa kubwa sana. Mengi sana ataongea Chino, lakini kwa sasa hivi watu wamsupport, kazi zake hizo hapo, ila return ndio maana ni kama reborn hiyo ya Wanaman Gang. Kwa hiyo ni kama anazaliwa upya Wanaman Gang. Sasa huyu ndo anaanza upya Wanaman Gang.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nataka kufahamu labda sasa hivi ukaribu wako na Dogo Pattern ukoje?
Yeah. So sana, ila tukikutana kwenye matukio nadhani tunaweza kusalimiana.
Nasalimiana tu. Kwa inaishia kwenye salamu.
Yeah. Yeah.
Salamu tu.
Si binadamu hatuwezi tukapitana, mtu usije ukaanguka hapo ukashindwa kubebwa.
Okay.
Yeah.